Gumu sana ndugu yangu. Yaani inasumbua mbolea nini, nyani wanasumbua sana shambani.
Nini tena? Chana nacho na kilimo basi, njoo kwenye ujenzi huku mzee mwenzangu. Maana mimi huku kidogo napatapata, nitoka huko nakuja nakamua. Si kama hivi unaona nilivyo mwaga hapa. Maana njoo tujenge, njoo tujenge pale, njoo tujenge mijengo pale tunajenga, saidia.
Sasa kazi gani hiyo ndugu yangu unaweza kunisaidia? Niwe msaidizi?
Eh, hata saidia tu, kwani wewe hutaki?
Saidia ufundi?
Sasa kuna mashine pale za kufyatua block, unaweza ukaja pale tukawa tunakimbiza na yenyewe ile kazi, sio mpaka uone.
Bwana mimi sitaki bwana. Nafanyaje sasa pale kwenye mashine?
Si unakuja unabebeshwa tofali tu pale utajua.
Ah, nanyanyua tofali.
Yeah, posho ipo, sio kukaa huko mwanangu na kilimo unazidi kubumbwa.
Sasa kazi ngumu ndugu yangu nitaiweza? Mimi nimeshazoea shambani.
Oh, ndio hivyo mimi nakwambia jitahidi. Utaweza, kwani usiweze
Kwa hiyo
We mjomba.
wakati wewe Naam.
nyepesi ni simple kabisa.
Mjomba, nakuomba hapa nje.
Tulia nakuja. Nini tena mjomba, mbona unanitoa kwenye mudi?
Eneo mjomba, wewe kuanzia asubuhi wenzio hatujala, mimi na kakangu pale. Wewe unakunywa zako mapombe kule, tunakwambia hela ya kula.
Hela ya kula kama hivi mimi hela nilikopo nazo, hela zenyewe kama hivi nimeshatumia kwenye pombe kule.
Eneo mjomba, si kuanzia asubuhi hatujala. Wewe umekunywa zako maulanzi huko umetosheka. Mimi na kakangu hatujala chochote. Kwa hiyo tunataka hela tukanunue unga na tembele ili tupike chakula cha usiku.
Nyinyi wenyewe mmechelewa ndio unafika saa hizi. Mimi pombe hela yote nimeishia kwenye pombe huko. Ya mfano hapa kuna dagaa, labda mwende mkachukue dagaa na kaka yako mwende mkatembeze huko mrudi na unga baadaye.
Sawa, tutaenda, lakini huo ni uzinguaji.
Chelewa tu kufanya mambo yenu huko msipokuja na nani hapa. Leo usiku kani mkijua mnashinda njaa. Fazo. Mbili mchukue dagaa zile na dadako mwende mkauze kule.
Mambo gani bana hayo tena?
Ndio hivyo jitahidi, sio unaleta ubisho kila siku una chat hapo unatoa umevaa umependeza.
Ah, hakuna bana.
Jitahidi hivyo inabidi muuze. Sio unaleta ubisho wako wa kuchat chat hapo muda wote hapo unakaa umependeza unashinda kwenda kufanya biashara kweli.
Hakuna bana. Akuangalia bana, unaangalia husika anko.
Ah, hamna. Yaani inabidi ufanye juu chini uende ukauze hawa dagaa ili baadaye upate msosi wa kula baadaye jioni.
Ah?
Inabidi mkauze kule.
Anko unazingua.
Ah, ndio hivyo inabidi mpate hivyo hela ya kula kesho. Sasa mtafanyeje?
Anko unazingua mimi angalia hivi nilivyo sasa nimeng'aa hapa niingie kuuza dagaa anko kweli.
Ndio hivyo sasa, huo ndio uchalobalo na unaotaka wewe kukaa huo na chat. Hebu jitahidi hivyo, inabidi leo ufanye hivyo.
Hapo angalia, angalia nimevaa afu na dagaa tena tena anko.
Muende mkauze na mwenzako dagaa. Ndio hivyo anko, inabidi ujitahidi ukauze.
Fikiria bana. Ah. Pelekea hayo kule akauze.
Hawauziki dagaa. Hawa hamna, sasa ndo mwende wote.
Huyo apeleke kule akauze ile pale.
Mwenyewe nitakiwa mwende wote mkauze hiyo dagaa.
Sawa bana, tunaenda.
Eh, fanya hivyo mjomba, fanyeni hivyo msipokwenda leo ampate hela ya kula hapa.
Mambo mengine hapo usingine unafikiria bana.
Ah, live mjomba, wewe unafikiri tutaishije? Wewe mwenyewe unaelewa mazingira hapa, natakiwa tuishi vipi?
Mambo dagaa tunao na mimi unaangalia nimevaa hivi anko kweli.
Jitahidi hivyo mjomba, wewe jiongeleshe sana, mimi ninachotaka utampitia na dadako mwende mkauze dagaa.
Oh, tuondoke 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 bana, sio mengi.
Wewe kaka umezoea sana. Kila siku nataka mimi nikauze hizi dagaa ili tupate hela ya kula.
Mambo gani bana hayo mambo?
Na wewe shika hizi dagaa kauze. Leo mimi sishiki.
Sio una akili kweli wewe?
Wewe ndio huna akili. Tokea mama alivyokufa, yaani hujawahi kufanya kazi yoyote. Unataka mimi ndo nitafute hela ya kula na anko amefanya makusudi. Wewe unapenda kupendeza hivi, kuuza dagaa unataka niuze mimi peke yangu. Na mimi leo siuzi.
Twende. Twende.
Sasa useme sio unauza dagaa unakaa kimya, unafikia wateja watakuja hivi hivi.
Usifikirie bana, mbona unalaka SS? Usikilizie hapa.
Sema dagaa 500 500. Wewe fanya hivyo hivyo tutalaa njaa kama asubuhi. Wewe jiende jikute. Sema kwa watu hivi kama unauza dagaa.
Oh, dagaa! Dagaa! Mambo mengi kwa sipendi mambo haya. Nilikuwa sipendi haya mambo haya.
Sema dagaa 500 500.
Labda utakuwa wazioni. Toka huko sio kagongwa na gari bana.
Kulikitaka, kulikitaka.
Wazee shikamoni.
Marahaba, mjambo.
Jambo. Mzee hapa kuna dagaa hapa, dagaa sasa kabisa.
Tunauza dagaa
Eh, wakoja hao dagaa?
500
Dagaa wazuri kabisa kutoka Mwanza.
Ah, bana sisi hatuna hela bana.
500 500 hawa.
Jaribu nipande boda boda pale. Eh bwana. Siku nyingine bwana.
Haya, haya asante.
Hatuko vizuri ndugu zanguni.
Ah.
Haya asante.
Ah, nashukuru bwana. Yo.
Wanangu kwema sasa. Sawa kabisa.
Safi ni aje?
Jamani, si hapa tunauza dagaa 500 500.
Aisee dadangu, kiukweli kama unavyoona jua lenyewe. Mambo hayasomeki kabisa.
Tuungishe basi blaza, unaweza ukaona tu bure jamani.
Asante, nashukuru siku nyingine. Siku nyingine kweli mzigo naona huko makini, lakini hali ni mbaya kwa kweli. Labda shemeji hapo. Shemeji vipi hapo? Mimi dagaa wapi na wapi?
Jamani, maisha haya magumu.
Shemeji mwenyewe misumari hali kama unavyoona. Kwa hiyo da, utatusamehe kesho kesho kesho.
Huyu ameoa huyo.
Haya pamoja basi.
Haya dada. Haya, asanteni.
Haya.
Haya.
Mambo ya ajabu haya nikwambia. Si unaona sasa?
Yaani wewe unang'ang'ania kusema turudi nyumbani. Yaani hujui kusema hivi hizi dagaa ndo tukiuza tunapata hela ya kula.
Nini? Mimi nimezunguka huko, nimezunguka kule, nimezunguka dagaa. Hakuna hata mmoja anainua. Angalia sasa mambo gani haya. Kuna miguu imechoka sasa hivi.
Yaani wewe akili zako fupi kama yani kama sisimizi. Yaani unaacha kusema tuende tukauze dagaa, tupate hela tununue unga.
Unakwama sister. Sikia. Sikia.
Wengine hapo kuanzia asubuhi hatujala.
Wewe sikiliza, utoboe na dagaa. Dagaa usitoboa maisha na dagaa hawa, usitoboa maisha nakwambia.
Sasa ungembishia basi mjomba, mbona ulikuja huku?
Afu kule wengi wanangu mimi mimi dagaa kweli. Mimi mwanangu.
Kwa hiyo wewe usharobaro wako kwenye kula hamna usharobaro wewe.
Unazingua, sikia.
Usikia nini sasa?
Sikia, hapo tunarudi nyumbani.
Mimi sirudi. Weka mimi sirudi.
Rudi. Na peke yako basi. Pia.
Tuuze dagaa tupate hela ya unga.
Sasa dagaa haya unga unakula nini sasa kwa dagaa, ukiuza dagaa?
Sikiliza, nyumbani dagaa wapo. Kwa hiyo tukiuza hapa tuna buku, tukipata buku tunanunua unga, tunapika ugali mimi na wewe na anko tunakula.
Eh. Sawa, sawa.
Sasa wewe unataka kurudi nyumbani utakula mawe?
Nenda peke yako kauze, kauze.
Dada,
Abe.
nakuomba mara moja kama unaweza ukaja. Kuna jambo nataka niongee na wewe.
Nakuja.
Unaenda wapi?
Sasa si kuna mtu jamani ameniita.
Huyu jamaa huyo? Huyu jamaa unamjua huyo?
Sawa simjui lakini ameniita. Ukubali wito kataa neno. Sasa mimi yule ameniita amesemaje? Unajua ataongea nini?
Hata kama ndagaa hapo. Hamna kwenda. Rudi huko.
Naenda mimi, nakwambia, naenda.
Hi?
Nimekuja.
Okay. Vipi mambo?
Poa.
Vipi, mbona umekaa tu pale hivi na yule jamaa design kama ume give up hivi afu kama kuna shida hivi vipi?
Yaani kakaangu, tunauza dagaa.
Dagaa?
Eh.
Na yule jamaa ndo mnauza naye dagaa?
Yule kakaangu.
Si bisho bisho. Yule anauza dagaa yule?
Bibi show.
Mjomba wetu ametuambia tuje tuuze dagaa.
Masiala hayo.
Kwa pale ndo wateja wanakuja pale au?
Sasa tulikuwa tumeuzauza huko, tunashangaa watu hawanunui.
Eh.
Sasa tulikuwa tumekaa pale tunapumzika kwanza.
Okay. Naweza nikaziona hizo dagaa zenyewe labda. At least.
Nini?
Sasa yule kaka ulikuwa unasema amenanili, ananiita kuitia nini? Sasa anasema anataka dagaa.
Dagaa. Pelekee, pelekee. Anue zote. Pelekee anue zote.
Sawa.
Eh, nenda, nenda.
Sasa unampangia mtu anunue zote. Wewe anataka kununua moja.
Huyo ana hela bana.
Sawa.
Sisi tuna hela, sisi wanaume tuna hela, wanaume tuna hela, wanaume. Pelekee.
Kama wewe huna hela.
Mimi sina hela nazo.
Wewe sasa ulikuwa unasema tuondoke tuondoke tungekula nini leo?
Peleka bana huko, peleka bana huko dagaa.
Sawa, naenda kupeleka. Hizi hapa.
Ah, okay. Ndio hizo. Hebu tuziangalie basi.
Hizi hapa.
Moja shilingi ngapi?
500 500.
500.
Eh.
Maana siku nzima hamjauza chochote yani.
Hatujauza kakaangu yani.
Okay, mimi nadhani nitachukua zote hizi.
He?
Yeah, nitachukua zote.
Kama zote. Ya bwana we.
Yeah. Kwa hiyo nadhani tuweke tu humu. Haina shida, haina shida, haina shida. Mimi zote nachukua hizi. Sababu napenda sana hizi dagaa pia.
Yaani utakuwa umetusaidia sana kakaangu yani. Da.
Aha. Basi wewe hizo zote tuziweke tu. Okay. Haina, hautaki kutembea namna hiyo, unatembea siku nzima hujaniambia. Fanya hivi. Hizi nimezichukua dagaa lakini unachia namba yako ya simu.
Ah. Mimi bana kuandika namba yako ya simu hapana, basi wewe chukua yangu.
Namba namba ya simu. Hiyo biashara dagaa ya simu.
Fanya hivi. Ngoja nikupe ya kwangu, alafu utanitumia message. Hata kama utanijibu then yeah.
Sawa. Sawa.
06 72 73 58 59. Wewe unaitwa nani?
Lightness.
Lightness. Yeah, wewe utatuma message utaandika tu Lightness, mimi nitaiona.
Sawa.
Yeah. Mimi nadhani haina haja ya kuhangaika, nenda nyumbani kapumzike. Hizi dagaa mimi sitazichukua. Kwa hiyo hamna tatizo.
Sawa.
Hamna tatizo. Okay, sawa. Okay. Nadhani sawa, haina shida.
This
Umeona? Sio ulikuwa unakataza mimi kwenda kule.
Ah.
Sasa twende hapa dukani tukachukua zetu mchele, tunachukua mafuta, tunachukua unga.
Weka tano hiyo.
Tunaenda kupika. Sasa ulikuwa unabishia mimi.
Sisi noma.
Si noma.
Tuondoke.
Haya twende.
Niambie mama wadogo haya.
Mambo madogo. Sasa kesho tena tuseme tuje kununua dagaa, kuuza dagaa unaanza kuzingua.
Tuondoke.
Twende.
Pata hela sisi hapa.
Na hapo tuchukue wali wetu, mchele wetu tunaenda kupika nyumbani.
Wali tunakula leo, wali uliwe.
Na dagaa zetu.
Tunakula leo wali na maharage.
Sasa ulikuwa unabisha kuuza dagaa.
Ah, hapana mimi tena. Shakubali, sitaki bishaje mesha au? Yeah.
Leo tunakula wali leo. Napika mwenyewe.
Ana shida. Nitakusaidia kupika. Nitakusaidia kupika ili upike wali mzuri, wali mtamu.
Pima haraka haraka, watu tuna njaa zetu.
Mpira tuondoke au vipi? Haulipi? Au ni bure? Au sielewi? Nini tena? Asa mambo ya ajabu. Oho. Ah, ni shida?
Yule mkaka hajanilipa hela.
Hajakupa?
Hajanipa hela.
Kwa hiyo imekuwaje kwaje sio kuondoka?
Wangu.
Mambo ya ajabu nakwambia, I say.
Sasa mimi nimesahau.
Ah.
Nimesahau sasa unanionea.
Bwana angalia hichi kiganja, nitakupiga kiganja.
Unanionea. Unanionea. Unanionea.
Bwana. Bwana pia tapo.
Naenda sasa ndo nisukume hivyo.
Gani haya? Upita huko tapo huko. Una masiara na hela wewe. Nakuja mbele huko. Unaambia poa. Nitakuja kufika kule. Nishavurugwa hapa, nishavurugwa.
Unanionea sasa.
Na kuna nini?
Unanionea sasa ndo jambo la kugombana hilo.
Wewe unauza fupi hela wewe, una akili timamu kabisa wewe.
Sasa mimi nimesahau, unanionea.
Unasahau nini wewe mtoto?
Unanionea. Sio mtoto nini?
Wewe mtoto? Huko mbele. Mtamasiara hapa. Twende huko, unalialia nini? Si hapa.
Ni hapa ndio. Sasa mimi nitamkuta wapi tena? Sasa yupo sasa.
Mambo ya ajabu ujue wewe.
Sasa mimi sijui alikoelekea.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Sijui.
Hapa mimi sibaki, naondoka mwenyewe. Mambo ya ajabu nafanya, mimi sibaki hapa. Endelea baki huko.
Sasa mambo gani jamani? Au unaenda kunichongea mimi kwa anko?
Baki hapo hapo.
Mungu wangu mimi huyu kaka sijui atarudi huyu. Mungu wangu. Nitasema nini nyumbani? Nitasema nini? Hela.
Hivi nimelipa hela ya watu kweli? Zile dagaa nimechukua nimelipa kweli au nilichukua nikaondoka tu? Ah. Kidogo simlipe hela yake yule. Ah. Kweli maana nilikuwa na hela hii mfukoni. Na ipo hivi hivi, ina maana sijatoa hata chochote hapo. Kwa hiyo sijamlipa hela yake yule sister. Mimi sio mtu wa hivyo hata kidogo. Mimi sio mtu wa kudhulumu watu. Mimi sio mtu wa hivyo. Itabidi nirudi nikamlipe yule sister hela yake. Sio atakuwepo pale. Ah. Hebu ngoja nikamlipe hela yake mdada wa watu. Mimi sio mtu wa hivyo hata kidogo bwana. Ah ah, hapana, ngoja nikamlipe hela yake. Sio atakuwepo. Sasa dada. Dada. Wewe dada. Samahani kwanza samahani. Mbona unalia sasa?
Nilisahau kuchukua hela muda ule.
Na mimi ndo nimekumbuka bwana, ndio nimekumbuka kama sikulipa hela yako. Sio unaelewa? Nimekuja bwana kukupa hela yako bwana sasa. Ah. Samahani sana.
Bila samahani.
Samahani sana. Samahani sana.
Bila samahani.
Bibi yule mdogo wako kwa wapi?
Ashaenda nyumbani.
Ameondoka. Kwa amekuacha peke yako yani. Imekuwaje sasa?
Ameenda kusema kwa anko.
Hamna kusema?
Ndio.
Ah, asiwe hivyo. Sasa ameenda kusema nini na yeye? Yaani ni sawa sawa ameenda kunichafua. Mimi bana, mimi sina hizo tabia za kusema nichukue kitu cha mtu na nini. Mimi ni kwamba nilipitiwa tu. Lakini pesa yako nadhani Lakini pia hii kwa ajili ya usumbufu. Hiyo 10,000 kwa ajili ya usumbufu.
Asante. Asante kaka.
Yaani kuwa na amani, usilie, kuwa na amani.
Asante.
Usilie, kuwa na amani. Wewe hata usilie sana. Mimi nimependa sana juhudi yako. Ni mtoto wa kike mdogo lakini unapambana kuuza dagaa mtaani. Wengine wengi wamekaa tu wanachat na vitu kama hivyo, lakini wewe umeamua kuingia mtaani. Ndio maana nimekupa 30,000 ambayo hailingani na hizo dagaa, kwa sababu nime appreciate unachokifanya. Mdogo wako yule ni wa kiume lakini ni sharobaro sana. Kamshauri aache ubisho, kwa sababu maisha hayataki vile. Maisha yanahitaji upambanaji, maisha yanahitaji kuchakalika kweli kweli. Nilivyomuona tu nimemuona kama sharobaro sharobaro, lakini juhudi yako nimeipenda. Watoto wa kike wengine inabidi wawe kama wewe, wapige kazi, waache uzembe. Sio, umeelewa? Basi wewe nenda, kuwa na amani.
Haya, shukuru sana. Yaani nashukuru sana maana najua kule nyumbani leo ungekuwa ugomvi mkubwa kati yangu mimi na mdogo wangu pamoja na anko. Nashukuru sana.
Haina shida. Sidhani kama anko atakupiga akiona hiyo 30,000.
Nitaenda kumkabidhi.
Ukitafuta pesa kila mtu anakuheshimu. Hiyo pesa ni kubwa sana, 30,000. Anko atakuheshimu hata kufanya chochote, na mdogo wako ata appreciate unachokifanya. Kwa hiyo pesa ambayo nimepatia.
Sawa.
Haina shida, wewe nenda kwa amani.
Haya, asante.
Ah, sawa.
Wazazi na walezi jukumu lao ni kuhakikisha wanalea familia vizuri. Ulevi na tabia zingine mbaya zinawafanya watoto wahangaike, lakini pia kufanya kazi kwa bidii hakuangalii umri wala jinsia. Katika changamoto unayopitia, basi fanya kazi ili uweze kuiepusha. Na pia watu tunatakiwa kuwa waaminifu katika maisha yetu ili wengine wapate kujifunza vingi. Na ukizaliwa mwanaume ndio kabisa, acha uzembe, acha uvivu, kuwa mchapakazi, kwani maisha yanahitaji uchapakazi. Jina langu ni Barton Zeno. New products every day.